Yeah, tuende sasa kwenye hatua ya kuseti sehemu ya kupick up na kudeliver. So kwa hiyo tukiwa katika Square, namna gani sasa unaweza ukapick up product zako na kudelivery. So hii inakuwa inakusaidia kwa urahisi sana mteja kujua anaendaje kwenye store yako na unamsafirishia vipi. Kwa hiyo hii ni Square. Ukumbuke kwamba bidhaa duka lote ambalo liko mtandaoni linakuwa ni rahisi sana kwa mteja wako kutafuta bidhaa ambazo wewe unapenda. Kwa hiyo na unaweza kwa mfano ukawa unauza bidhaa zako mtandaoni, lakini mteja anataka aje aweke order online, lakini aje kuchukua kwenye store yako. Kwa hiyo unatoa maelezo, unaweza kuja kuchukua bidhaa kwa muda gani. So tunaenda hapo ni kuonyesha sasa namna gani unaweza ukaweka pick up na delivery. Click hapo. Yep. Oh, kwa mfano store yangu mimi iko hapa maeneo haya. Kwa hiyo nataka mteja awe anakuja kuchukua hapa kwenye maeneo yangu husika. Kwa hiyo natakiwa ni set. Kwa hiyo kwenye ile location yangu, mfano uko Dar es Salaam, uko na address yako umeweka pale sehemu unapopika. Je, unaruhusu kwamba hiyo store ina mtu anaweza akaja akachukua? Unaweza ukakubali yes, na ukaweka na namba yako ya simu. Kwa hiyo ukaweka location, unafanya uweke location yako wapi inapopatikana. Kwa mfano wewe unapatikana hapa. Kwa hiyo unapatakiwa uweke location, weka namba ya simu na weka email, lakini sio vitu vya lazima, na baadaye una save. Kwa mfano kwa baadaye unaweza ukasave. Kwa hiyo mteja anaweza akaja akawa na uwezo wa kupika. Kitu kingine ni kudelivery, kwamba store yako inafanya delivery. Kwa hiyo inatakiwa umwambie mteja kwamba delivery yangu maximum iwe order hii hapa, au unaweza ukaweka order yoyote. Kwa hiyo unamwambia mteja kwamba kwenye order hii mimi na delivery. Kwa hiyo unaweza uka continue. Unaweza uka select delivery time, mfano inachukua kama siku moja. Okay. Inachukua kama masaa 3 mpaka siku 3 mpaka siku 5. Oh, I'm sorry. Kwa hiyo unaweka na saa muda wa kudelivery kwamba delivery hours, unaweza ukaweka na saa delivery za hours. Kwa mfano delivery itakuwa inapatikana lini mpaka lini na masaa unaweka. Unaweza ukasema every single day. So kwa hiyo itakuwa inapatikana kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni. Hivyo unaweza kuweka masaa mengine kadri wewe unavyotaka, na unaweza ukaweka muda, na unaweza mteja akaruhusu ku load delivery, akawa na pick up order limit number, unaweza kuweka namba ya order. Unaweza kuona delivery itakuwa ni ya kiasi gani. Mfano mteja ya delivery lazima aweke kiwango cha una delivery kuanzia $20. Kwa hapo unatakiwa uweke maelezo yako kuhusu hii delivery yako. Kwa hiyo hivi ndio namna. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukajaza maelezo kadri wewe ya matakwa yako. Kila mtu ana kile anachokitaka. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajaza matokeo yako, maelezo kulingana na vile wewe unavyotaka delivery yako iwe. Kwa hiyo unaweza ukaweka muda hapa, masaa, na unaweza ukaamua ukabadilisha. Kwa mfano hivi, sasa nataka niweke saa 8. Yani vyote vile ambavyo unataka kubadilisha unaweza ukabadilisha sehemu zote, na hapo ukaweka saa 8 hivyo. Yani Vyote au kuongeza masaa, yani vile vyote ambavyo unapenda. Oh, sorry, vile vyote ambavyo unapenda. Niangalie hapa. Kwa hiyo napokuwa nimeweka masaa yangu, kila kitu nimeseti vizuri, kwa hiyo naweza nikaweka hata bidhaa zote zinapatikana ku delivery. Ninapokuwa nimefanya hivyo nakuwa nimemaliza. Kwa hiyo hii inakuwa hii location inakuwa inapatikana kwenye delivery na ku pick up. Kwa hapo nitakuwa nimemaliza sehemu zote, yani nitakuwa nimemaliza bidhaa zote. So hatua inayofuata inabidi kwamba hapa tumeshaiongelea hatua ya kwanza kuweka bidhaa, tumeshaongelea hatua ya delivery, ni kuweka sasa domain. Domain ndio ile ambayo inatusaidia sisi